Sawa. Ipo sawa. Mtazamaji wa S500 TV, tupo na mmoja kati ya ndugu wa marehemu, tunaweza kujitambulisha. Brother, habari yako?
Nzuri.
Acha tunakushikia. Unaitwa nani? Labda na pia ni nani kwa marehemu?
Mimi naitwa Emmanuel Mbilinyi, ba mdogo wa marehemu.
Baba mdogo wa marehemu.
Ndio.
Marehemu anaitwa nani?
Catherine Mbilinyi.
Catherine Mbilinyi.
Mbilinyi.
Ah, poleni sana.
Asante.
Hebu baba mdogo tuambie taarifa za ajali ya Kariakoo. Ulizipata kwanza ukiwa wapi?
Mi kama ba mdogo taarifa nilizipata nikiwa nyumbani. Na jana kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumamosi, nilichelewa kidogo kwenda kazini. Kwa hiyo mishale ya saa 3 nikasikia taarifa za Kariakoo kuwa jengo la ambalo liko mtaa wa Mchikichi limeanguka. Sasa nilivyosikia hivyo, basi nikatoka nyumbani nikaelekea Kariakoo haraka sana. Nilipofika pale nikakuta lile jengo lililoanguka na ndugu zangu walikuwemo humo.
Ndugu zako walikuwa wangapi ndugu zako?
Ndio. Pale palikuwa na ndugu zangu wawili ambao walikuwemo ndani ya lile jengo, ambaye alikuwepo shemeji yangu ambaye ni mke wa kakaangu, alikuwepo na huyo mtoto wa kakaangu. Basi tulipofika pale jengo limeanguka, basi wananchi kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania tukaendelea pale kuhakikisha tunaokoa ndugu zetu. Basi tuliendelea kuwaokoa pale, kufukua yale mashimo, kutoa zile tofali na bloko mbalimbali na vitu ambavyo viko mle, nondo, kukata nondo.
Kwanza kabla hujafika kwenye kuokoa, pale mlikuwa mna duka maeneo gani?
Tulikuwa na duka kwenye hilo jengo.
Floor ya ngapi?
Ilikuwa ile ground ya kwanza. Ground.
Ground floor.
Ndio.
Okay. Mlikuwa mnajishughulisha na biashara gani?
Ya kuuza nguo.
Ah, kuuza nguo. Sawa sawa. Marehemu alikuwa ni yupo karibu, alikuwa ni mfanyakazi wa hilo duka kwa muda mrefu.
Ni mtoto wa kakaangu, kwa hiyo alikuwa yuko pamoja na wazazi wake siku zote, akifanya kazi pamoja na wazazi wake.
Sawa sawa.
Ndio.
Marehemu alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miaka 24.
Miaka 24.
Ndio.
Okay. Baba na mtoto au alikuwa bado hajabadilika?
Alikuwa bado ni binti ambaye hajaolewa bado.
Sawa sawa. Sawa. Tukio wakati linatokea, unasema kama mlifika pale mkaanza kuokoa. Je, mlifanikiwa kwa wakati huo?
Kwa wakati huo ilikuwa ni ngumu sana, maana walikuwa wako ndani na kifusi cha lile jengo kikawa kimewafunika. Kwa hiyo tuliendelea kuwaokoa mle, kutoatoa, tukawa tumefanikisha baadhi ya watu wengine kuwatoa pale, lakini pamoja na mamake kufika mishale ya saa 9 akawa ameshatolewa akiwa mzima, akakimbizwa hospitali ya Muhimbili na akaruhusiwa akiwa yuko vizuri. Lakini mtoto wetu mpaka mishale ya saa 7 za usiku ndipo alipotolewa na kupelekwa kwenye hospitali ya Amana. Lakini Amana tukakuta kumejaa, wakatutuma Kilwa Road, hospitali moja inaitwa Kilwa Road ya polisi. Kwa tukaenda kuhifadhi mwili huko, maana tulikuta tayari amekwisha kufariki.
Wakati taarifa ya kifo cha mtoto wenu, mlikuwa mpo pale eneo la tukio ama mlipewa taarifa?
Pale tulikuwa eneo la tukio, japo jeshi lilikuwa tayari limeshazingira, lakini babake alikuwepo pale kwenye eneo la tukio, kwa akauona mwili ule pamoja akisaidiana na jeshi la polisi na la uokoaji na jeshi, nafikiri ni jeshi la wananchi lilikuwa liko pale. Kwa hiyo alipomuona basi tukapewa taarifa kuwa tayari ameonekana. Baada ya muda akawa amechukuliwa pale na ambulance kupelekwa Amana. Amana tukakuta kumejaa, mochwari limejaa, ndipo tukatumwa tuende Hospitali ya Kilwa Road, hiyo barabara ya kuelekea Mbagala. Ndio.
Poleni sana.
Asante.
Poleni sana.
Asante.
Vipi hali ya mama?
Hali ya mama iko vizuri tu. Anaendelea vizuri.
Marehemu alikuwa mtoto wangapi kwenye familia?
Alikuwa mtoto wa tatu.
Watatu. Yeye na wadogo zake wawili?
Hapana, yeye alikuwa ndo watatu, ana kaka zake wawili.
Kaka zake wawili.
Ndio.
Okay. Mama asharuhusiwa, ashakuja nyumbani?
Mama yuko nyumbani na tunaye hapa sasa.
Na hali yake ikoje?
Anaendelea vizuri.
Poleni sana.
Asante.
Sasa vipi kuhusu taratibu za mazishi?
Taratibu za mazishi tunasubiri tamko la serikali. Na tunasubiri tamko la serikali, wakituruhusu tuendelee na taratibu za mazishi, basi tutaendelea, lakini kama mnavyoona watu wako hapa wengi wanasubiri tu tutoe tamko la ni lini tunakwenda kuzika, lakini nafikiri hiyo kazi bado iko chini ya maamuzi ya serikali, ni lini tutakwenda kwa hifadhi ndugu zetu.
Kama familia mmepanga kwenda kumpumzisha ndugu yenu wapi?
Kama familia tumepanga kwenda kumpumzisha ndugu yetu mkoani Mbeya, mkoa wa Mbeya, wilaya ya Mbeya vijijini.
Poleni sana.
Asante.
Kitu gani ambacho sijakuuliza ungependa kuzungumza? Kutokana na maafa yametokea na kile ambacho umeona kazi iliyotokea, watu pambana kuokoaji. Kitu gani ambacho ungependa kushare na Watanzania ambacho sijakuuliza?
Kitu ambacho ningependa kushare na Watanzania ni jambo moja tu, kwamba serikali yetu iwe macho sana kwenye eneo la haya majengo yaliyoko katika sehemu za biashara. Forgery isitumike katika kuyajenga, yakizingatiwa, viwango vikizingatiwa vizuri na ujenzi wake ukizingatiwa vizuri, nafikiri wananchi wake tutakuwa salama zaidi.
Shukrani sana.
Asante.
Uangalie uzuri wa kamera. Eneo utaendelea tu na shida zako, ila uelewi nini kinachoendelea. Ila utajishtukia tu umo.